Ngoja nikwambie, Wolper na Rich Mitindo hawawezi kuoana, hawawezi kuachana. Wanatengeneza upepo na nyinyi wafuatilie, walikuwa wamepoa, mafuta hayauziki, wakaona tupitie njia gani mafuta yauzike. Mafuta. Wolper anampenda Rich, Rich maisha yake bila Wolper hakuna maisha. Wale ni wanawachezea tu akili zenu nyinyi, wanawavuruga. Wameshazaa watoto wangapi? Wawili sijui. Wameshazaa watoto wawili, kuna kuachana hapo. Yule Wolper ni uzee jioni na Rich kashakuwa Mario akaelelewe na Wolper. Wale hawawezi kuachana wala hawatakuja kuachana. Wanawachezea shere nyie. Wolper mafuta hayauziki. Kafanya tangazo, kila akifanya matangazo mafuta hayauziki. Kasema njia moja hapo ya kurudisha mafuta ni kusema nimegombana na mpenzi wangu. Wewe Rich Mitindo anaweza kumwacha Wolper? Alafu Wolper anaweza kumwacha Rich Mitindo jumba lile.
Wamekuchezesha
Kwa sababu Rich anaweza akasema nyumba hii ya watoto, Wolper ataenda wapi? Rich akasema nyumba ya watoto wote tutoke. Ataenda mwenzake anaenda kuishi China. Yeye anaenda kuishi wapi? Arudi Mburahati, ataweza kuishi maisha ya Mburahati. Bati bila signboard hivi.
kumbe wanakuchezesha.
Anawachezeni shere. Wolper hawezi kumwacha Rich Mitindo, anampigia magoti na anamwombea dua kila siku.
Swala liko mahakamani,
Anazingua mahakama ipi? Aseme mahakama ipi? Mimi ni mtu wa makesi kesi, mnanijua. Aseme mahakama ipi nikaipekue. Mnanijua mimi kwenye mambo ya makesi kesi. Aseme mahakama ipi mimi nikaipekue. Wewe unafanya nyinyi mnafanya mchezo nini? Waache watulie wazikane, washazaa watoto, wafe, washaanza kufanana. Wolper ataenda wapi jioni? Nani kamwacha Wolper?
hawawezi wale.
Hawezi kuachana.
Maana nikajiuliza wale tayari wana familia, wana watoto DC, kama wewe umeshaoa una jioni.
Sio familia jioni. Wolper jioni ataenda wapi? Wewe vipi? Amng'ang'anie Rich Mitindo ndo wa kufanana naye. Mungu amesema huyu ndo wa kufanana naye na ndo kafanana na Rich Mitindo, wafe wazikane. Full stop.
Nasimama na Wolper. Wolper ana haki. Jackie ana haki ya kudai taraka. Richi! Hey! Hey! Ha! Kumbe ya mambo nyie kwenye ndoa kuna mambo mazito. Ha! Yai. Richi. Richi. My friend. Ah, not good, not good, not good.
Baadhi ya watu wamekuwa wakidhani ni kiki baada ya kutangaza kwamba yeye na Rich Mitindo wameachana. Sasa Jackie amekuja kuwakanya wale wote ambao wamekuwa wakidhani kwamba anafanya kiki na kuanza kumzungumzia kwa tofauti kwamba anatengeneza kiki, hawezi kumwacha Rich, hawezi kuishi bila Rich. Miongoni mwao ni Mwijaku. Jackie ameamua kumkanya Mwijaku na kumwambia sheria itafuata mkondo wake, atamfikisha katika vyombo vya sheria kama ataendelea kumchafua na kumzungumzia kwa namna ya tofauti. Tunafahamu kwamba Mwijaku amekuwa akisherehekea kumbukizi ya kuzaliwa kwake mwezi huu Januari, na alikuwa na pati nyumbani kwake. Sasa pale ambapo alipokuwa nyumbani kwake, waandishi hawakusita kumgusia swala la Jackie kutangaza kuachana na Rich Mitindo. Alichokizungumza Mwijaku kimemkera Jacqueline Wolper mpaka kuamua kumwambia kwamba amkome, kwa sababu Mwijaku amesema kwamba Rich na Jackie hawawezi kuachana. Ile ni kiki tu inatengenezwa ili Jackie aweze kuuza bidhaa zake za mafuta, kwa sababu amepoa, hazungumziki. Kwa hiyo ni namna gani anaweza akarudi mjini na biashara yake iweze kwenda vizuri, na ndio maana ameamua kutengeneza kiki. Hicho ndicho alichokieleza Mwijaku, akasema Rich hawezi kuishi bila Jackie na Jackie hawezi kuishi bila Rich, na kudai kwamba Jackie ni mtu mzima, anaenda kuolewa na nani sasa asipokaa na Rich? Ni nani ambaye atakwenda kumuoa na utu uzima ule? Kwa hiyo yale maneno yamemkera Jacqueline Wolper na kuandika kwamba kwa mliozoea kiki kwenye ishu za watu, kwenye hili nitadili na mmoja mmoja. Mwijaku sheria naijua, si unanijua vizuri, basi njoo taratibu. Najua Rich ni rafiki yako sana, na katika pitapita zangu za chati na wewe umo katika kutumana, basi tuheshimiane, usiongelee kabisa biashara yangu na maisha yangu. Kama mahakama unajua vizuri, chunga unachoongea. Jackie anadai kwamba Mwijaku ni rafiki wa Rich, na katika pitapita zake amekuta Mwijaku ni moja kati ya watu wamekuwa wakitumwa na Rich kuweza kumzungumzia. Kwa hiyo amemkanya Mwijaku na kumwambia akae kimya, akae mbali na biashara yake, akae mbali na maisha yake. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinaendelea Baada ya Jacqueline Wolper kutangaza kwamba ameachana na aliyekuwa mume wake Rich Mitindo. Mengi yanaendelea kuzungumzika katika mitandao, vingi vimeendelea kusemwa, lakini kubwa zaidi kama ambavyo nimekujuza katika story iliyopita, ukweli utajulikana tu. Siku isiyokuwa na jina, mambo yote yatakuja kuwekwa hadharani. Kama ni kiki tutajua, lakini kiki hii kila siku umeachana na mume wako, umeachana nini? Kama ni kiki unajiharibia wenyewe, kwa sababu mwisho wa siku Mwenyezi Mungu anakupa kile ambacho ukimuomba mara kwa mara. Kiki ya kuachana, kiki ya kuachana, kweli mnaachana. Kwa hiyo kama itakuwa ni kiki, wacha tuone nini kitatokea, lakini kama ni kweli, hicho ndicho ambacho amekieleza na amekanya wote ambao wamekuwa wakiingilia habari yake ya kuachana wakidai kwamba anafanya kiki. Mmoja kati ya watu hao ni Mwijaku. Kwa hiyo kuna mengi ambayo yanakuja nyuma ya pazia. Kubwa zaidi, endelea kukaa na Bora Media kuzidi kufahamu taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea na jambo hili na zingine katika maisha ya vitu mbalimbali, mastaa na wote ambao wamekuwa wakituzunguka katika maisha yetu ya kila siku. Nikutakie wakati mwema, bye bye.
Kila siku nasemaga amnaga watu wanafiki kama Watanzania. Sisi Watanzania ni wanafiki, wanafiki, wanafiki. Kuhusu ndoa ya Jackie na Rich, kuna siku niliandika hivi, Wakristo mnaachana kwa taraka ama kufa kuzikana au mnapumzika? Nikaandika ipo siku mtanielewa, nina umbea, lakini umbea wenyewe ndio ulikuwa huu. Sasa nyinyi mnaokuja kwenye comment mnaniambia mimi nimefurahia Jackie na Rich kuachana. Yes, nimefurahia. Na nyinyi hamjafurahia. Nyinyi hamjafurahia, nyinyi mashetani wenzangu hamjafurahia. Mmekaa kwenye comment mmejazana, oh jamani, eke eke sichuzi, wanafiki wakubwa. Mmefurahi sana, hamna lolote. Ndiyo, Jackie na Rich wameachana ni muda mrefu. Ni muda mrefu. Na jana ni Jackie mara mwisho alienda China. Ukumbuke kwamba Rich ana kago, lakini hawakusafirisha kwa kago yao. Kwa hiyo jamani, msiniite mnafiki eti nimefurahia. Wewe mwenyewe umefurahia. Wewe uko kwenye comment umefurahia, unajishaua, umefurahia. Nisifurahie nitakula wapi? Nisifurahie nitakula wapi? Mlikuwa mnaombea nyinyi leo. Si baada ya Jackie kuposti ndio mmefurahi, mmepata chakula nini? Insta ilipooza Jackie kaichangamsha. Sio kiki kweli, wameachana. Na wameachana muda mrefu. Leo ndo kaamua kuweka wazi mwenyewe. Rich ana maisha yake, Jackie ana maisha yake. Hivyo. Ndio.
Mchina ananuzia maua, mimi nimeachwa. Kweli jamani?
没有美女，哪有美女？
Chali mayo che. Mayo. Sana unuziaje maua mimi nimeachwa? Mbona una huruma wewe? Nenda kumpa nani mimi maua?
Yule Wolper ni uzee jioni na Rich kashakuwa Mario akaya lelewe na Wolper. Wala hawawezi kuachana, wala hawatakuja kuachana. Wanawachezea shere nyie. Wolper mafuta hayauziki. Kafanya tangazo, kila akifanya matangazo mafuta hayauziki. Kasema njia moja hapo ya kurudisha mafuta ni kusema nimegombana na mpenzi wangu. Wewe Rich Mitindo anaweza kumwacha Wolper? Eh? Alafu Wolper anaweza kumwacha Rich Mitindo jumba lile. Kwa sababu Rich anaweza akasema nyumba hii ya watoto, Wolper ataenda wapi? Rich akasema nyumba ya watoto wote tutoke. Ataenda mwenzake anaenda kuishi China. Yeye anaenda kuishi wapi? Arudi Mburahati, ataweza kuishi maisha ya Mburahati. Bati bila signboard hivi.